Uliniimbie tena neno la uzima, uzuri wake nione, neno la uzima. Neno hili zuri lafundisha kweli.
Tupo katika mfululizo wa zile siku 40 za maombi na leo ni siku ya 31 ya tarehe 2 mwezi wa Juni mwaka 2022. Mimi ninayezungumza leo na wewe ni ndugu Ghuheni Mbwana mstaafu, ambaye tutaongozana pamoja katika mfululizo wa somo la leo ikiwa ni mfano wa tabia ya Yesu. Nikualike basi katika nafasi hii tuweze kufungua kipindi kwa ombi. Baba yetu na Mungu wetu shema mahali pa juu, tunapenda kukushukuru kwa kutupatia nafasi hii. Jioni ya leo tunajiweka mikononi mwako tukiomba Roho yako Mtakatifu aweze kutuongoza, atuunganishe ili watakapotazama watambue kwamba Kristo yuko ndani yetu. Tubariki na kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kwa jina la Yesu, amina. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, mfano wa tabia ya Yesu ili tuweze kuanza leo, tutapata fungu elekezi ambalo limetoka katika kitabu cha Wagalatia 5 fungu la 22 mpaka 23. Paulo alisema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Na anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo tunapoangalia hili linatupa nafasi ya kujiandaa kwamba kama tunataka kuwa tabia njema, tabia inayomuakisi Yesu, basi tunda la Roho litaonekana katika maisha yetu kwa hayo mambo ambayo yameandikwa katika Wagalatia. Unapokea Roho wa Kristo, roho ya upendo isiyo na wa kibinafsi na kumtumikia na kuwatumikia wengine, utakuwa na kuzaa matunda. Neema ya Roho itakomaa katika tabia yako. Imani yako itaongezeka. Utaakisi tabia ya Yesu kwa kina. Upendo wako utafanywa kuwa mkamilifu. Utaakisi zaidi na zaidi tabia ya Kristo katika yale yote yaliyo safi, yenye heshima na kumpendeza Mungu. Tunda hili haliwezi kuharibiwa kamwe, lakini litazidi kuwa na mavuno yaliyo na uzima wa milele. Hii dondoo imetoka katika kitabu cha mwandishi maarufu Mama Ellen G. White katika kitabu chake cha Christ Object Lesson, ukurasa ule wa 67 na 68. Kiswahili kitabu kimetafsiriwa kinaitwa Vielelezo, kitabu cha Vielelezo ya Maisha ya Kristo. Kwa hiyo kipo katika Kiswahili. Lakini sasa utakapokuwa na hali hii, kuna changamoto zitakazojitokeza kwa sababu umeamua kumfuata Kristo na Roho wake yuko ndani yake. Changamoto ya kwanza ambayo Roho anatupatia ni kukuongoza wewe kuwa kama Yesu. Kadri tunavyokaa ndani ya Yesu kupitia katika ujazo wa kila siku wa Roho Mtakatifu, atajenga ndani yetu tabia ambayo itaweza kuakisi kikamilifu tabia ya Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi wetu. Kwa hiyo ubinafsi tulio nao utatoka na badala yake utumishi na upendo vitadumu. Yeye atakusalimisha kwa upendo wa Kristo, ule upendo wa agape. Ni kwa mchakato wa kubadilishwa, maisha yako yote yatakuwa yakibadilika siku hadi siku. Yohana ambaye alikuwa mmoja wa wanafunzi aliyekaa na Yesu Kristo alimsikia Yesu akisema maneno haya ambayo aliyaandika katika Yohana 14 fungu la 23. Ikiwa yeyote ananipenda atalishika neno langu. Yesu anasema, naye Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kukaa pamoja naye. Kwa hiyo tukilifuata neno la Mungu, Yesu ameahidi yeye na Baba watakuja kukaa nasi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo jema sana. Kwa hiyo tujitahidi kuomba na kumtafuta Roho wa Mungu katika maisha yetu. Changamoto ya pili itakuwa ni kama unavyoliona embe linavyokuwa, likipandwa haliwezi kukua siku moja. Huwa linachukua muda kuchukua, kuchanua, Kuota na kuwa mti na hatimaye huzaa matunda ya embe, si matunda mengine. Hivyo pia kazi ya utakasaji ni mchakato kama embe linavyokuwa siku hadi siku na kuwa mti mkubwa unaozaa matunda. Hiyo ndio changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, lakini amini kwamba kwa kukaa ndani ya Kristo na kuwa mwaminifu kwa neno lake, kila kipengele cha tunda la Roho kitakuwa dhahiri, kitaonekana, hakina haja ya kutafuta, kitajidhihirisha katika tabia yako na maisha yako ya kila siku yote yataonyesha tunda la Roho lililozaliwa kutokana na kuwapo Roho Mtakatifu. Hakuna hata kimoja kitakachokosekana katika mtiririko wote wa matunda haya. Kwa hiyo sasa, wewe na mimi tuna kazi kubwa ya kumwomba Roho akae ndani yetu ili tuweze kuakisi tabia ya Kristo na tukifuata kile alichotuambia. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, kumbuka hapa kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa haihitaji muda wowote ukaishi vinginevyo, kwa sababu Roho akishakaa lazima kutakuwa na kuakisi yale mambo yaliyotajwa katika Wagalatia: upole, uaminifu, utu wema. Vyote hivyo vitaonekana na jamii itatambua. Jamii itatambua kwamba huyu amejazwa na Roho wa Mungu. Na leo katika dunia yetu ya leo, ulimwengu huwa mara nyingi unatafuta watu waliojazwa na Roho wa Mungu. Wanakuwa watulivu, watu wenye amani, watu wanaosaidia, watu walio na maono, watu wanaoweza kuelekeza na kuongoza katika utaratibu na ukamilifu wa kuokoa mwanadamu ambaye alipoteza sura ya Mungu. Sasa kabla hatujaingia katika mambo ambayo tutayaombea leo, tujiulize mambo matatu muhimu katika maisha yetu au maisha yako. Je, umemruhusu Roho Mtakatifu kukuza tunda lake ndani yako? Hebu jiulize hilo, kwa sababu kazi yake yumo. Sasa atalikuzaje? Ni wewe utoe ruhusa hiyo. Kwa hiyo jiulize hilo katika maisha yako. Je, mimi nimemruhusu Roho akakuza huu upendo wa agape, yaani upendo wa kupenda bila kutaka kitu chochote? Jambo la pili, je, kuna namna umekuwa ukipinga ukuaji wa tunda la Roho ndani yako? Hasa hapo tunazungumzia swala la dhamira. Kuna mambo ukiyafanya dhamira inakuwa ya kwanza, hilo sio jema. Lakini hata hivyo kuna wakati mwingine ukifanya watu watakwambia, bwana, mbona hapa umeenda sivyo? Kwa sababu wanategemea wewe ambaye umejazwa na Roho uendelee kukuza kile kilicho chema. Sasa hapa ndio anasema, je, imewahi kutokea? Kama imewahi kutokea, basi haya ni mambo mojawapo itabidi leo uweze kuyaombea kwamba usiwe kikwazo cha kumzuia Roho wa Mungu asikuze tunda ambalo anataka uwe nalo. Na swala la mwisho kabla tujaomba ni je, ni kwa shauku yako ukamwakisi Yesu zaidi na zaidi hadi kile watu wanachokiona ni tabia yake ya upendo iliyoko ndani yako? Sasa tuna kazi ya kuakisi kioo. Mara yote kinachofanya mwanga unaenda pale na kinarudisha mwanga wote. Kioo hakimezi, hakiabsorb wanatumia, yani hakichukule mwanga, kinauakisi kama ulivyo. Sasa ni jukumu letu hivi, ndio maana anaanza hili swali. Je, mimi na mimi nafanya hivyo? Watu wakiniangalia wanatambua kwamba Kristo ndiye anayeishi ndani yangu? Ukifanya hivyo mpendwa, na kuhakikishia tabia ya Yesu itaonekana ndani yako. Sasa katika kipindi hiki basi ambacho ni mfululizo wa maombi, ningependa nikualike leo, tutakuwa na mambo ya kuombea, lakini hatutasahau kuombea mkutano mkuu wa General Conference ambao karibuni utaanza mwezi huu. Tukumbuke kwamba Roho wa Mungu ajaze viongozi pale, na mikutano itakayofanyika yote kiongozi na mwenyekiti wake awe Roho wa Mungu. Lakini tusisahau kuombea wajumbe watakao kuwa wamesafiri, wameenda, viongozi wetu kutoka mabara mbalimbali, tuwaweke mikononi mwa Bwana ili kitakachofanyika pale kifanyike kwa utukufu wa jina lake. Lakini hata hivyo tuendelee kuliombea kanisa liwe na umoja. Hili swala la siku 40 la kuomba pamoja kumbuka linaunganisha kanisa zima ulimwenguni. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji na msikilizaji, jiunge na kundi hili la kuwa katika maombi haya ya siku 40. Usisahau kwamba ndio umoja Kristo aliposema kwamba wakiwa na umoja Kristo ataonekana ndani yetu. Mambo ya kuombea leo yatakuwa kama yafuatavyo. La kwanza ni kwamba omba Mungu akuze ndani yako tunda la Roho, kila kipengele chake kionekane kama somo la leo ambavyo limetuashiria. Jambo la pili, omba kwamba Mungu akuonyeshe ikiwa kuna maeneo mahususi katika maisha yako ambapo umepinga kazi ya Roho Mtakatifu isionekane ndani yako, basi omba vizuizi hivyo Mungu aweze kuviondoa visiwe maishani mwako. La tatu, omba msamaha ikiwa umemhuzunisha Roho. Nakumbuka Yesu alisema ukimhuzunisha Roho ni dhambi ambayo kusamehewa itakuwa ngumu, yaani ukimkataa. Sasa omba usiingie katika mtego huu wa kumhuzunisha huyu Roho ambaye anafanya kazi ndani ya mioyo yetu kutupatia tabia ya Kristo. La nne, ombea maelfu ya makundi ya kikabila duniani yanayounda asilimia 69 ulimwenguni leo duniani ya watu ambao hawana ufahamu wa uwazi wa Yesu. Omba kwa ajili ya njia mpya na mbinu mpya za kuweza kuwafikia asilimia hii ambayo kwa kweli hawajawahi kupata picha mahususi iliyo wazi ya Yesu Kristo, kwa sababu wokovu haupatikani kwa mwingine isipokuwa kwa Yesu Kristo. Na mwisho, taombea mikakati ya utume katika miji duniani. Mfano wa miradi kadhaa maalum kama kule Calcutta, India, na Tokyo katika nchi ya Japani, ambapo kazi yetu hukabiliwa na changamoto nyingi kubwa. Ombea timu zinazofanya kazi kwa bidii katika maeneo hayo, wanavyotumia mbinu mbalimbali, mbinu za kisasa kuweza kufikia watu kama hawa katika majiji makubwa. Nikualike sasa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Hope Media ECT, tuingie katika kipindi cha maombi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, muda umefika ambapo tunamwalika Roho wako Mtakatifu amwagwe katika dunia hii. Tunatambua wazi kwamba sisi hatuwezi kuakisi tabia ya Yesu Kristo bila Roho wa Mungu kukaa ndani yetu. Hivyo basi, mbele yetu, kwa sababu kuna mikutano ya mwaka baada ya muhula wa miaka 5, sasa imefika 6. Viongozi wote watakaosafiri tunawatakia wapatie usafiri mwema na wajumbe. Lakini tunaomba wewe ndio mwenyekiti katika mkutano huu mkuu, ili uchaguzi utakaoendelea pale uende kwa amani na utulivu, ukiakisi kuwepo kwako. Viongozi wachaguliwa, na watakapochaguliwa wajaze Roho wako kama ulivyoahidi, wawe viongozi watakaoweza kusimama na kuwaongoza watu wako katika kweli na haki. Na sisi wajumbe na washiriki tukubali uongozi huo na kwenda sawasawa nao, tukitambua wazi kwamba wewe ndio umewateua ili tuifanye kazi, lengo kuu ikiwa kwamba tuakisi tabia yako, ulimwengu uokolewe, ili utakapokuja mawinguni ukute kundi kubwa likiwa limekusubiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Tunaomba haya tukiamini kwamba utaendelea kuwa nasi katika siku hizi 40, kwa jina la Yesu, amina.